Nayo serikali kupitia idara ya ulinzi inaendeleza juhudi za kuboresha na kuunda karakana za kujenga na kukarabati meli za humu nchini. Kwa mujibu wa Rais William Ruto, hii itazipa meli uwezo mpya na ulioboreshwa ili kusaidia sekta ya baharini na kukuza uchumi wa samawati. Ruto alizungumza Jumamosi jioni alipoongoza hafla ya kuwekwa wakfu upya kwa meli ya jeshi la wanamaji la KNS Shupavu iliyotengenezwa humu nchini na kuweka shada la maua kwa ukumbusho wa wanajeshi wa maji katika jeshi la kitaifa KDF katika makao makuu ya jeshi la wanamaji Kenya Navy eneo la Mtongwe, kaunti ya Mombasa.
I want to take this opportunity to underscore a highly commendable achievement of our shipbuilding venture. Our collaboration with various partners has enabled Kenya develop notable shipbuilding capacity. This has been accomplished under exceptional circumstances in that the project achieved significant saving of resources. The level of savings made by this project enabled the Exchequer to redirect sufficient funds to undertake a midlife refit of a warship, making the KNS Shupavu the first naval ship to undergo a midlife refit in Kenya. We must be consistent in building the other pieces of infrastructure, landing sites, cold rooms, value addition facilities, all that ecosystem.